Amen. Thank you so much, man of God. Thank you.
God bless you. God bless you.
Amen. Amen.
Labda nimalizie tu kwa kuulizia, was there any issue with the leg?
Amen. Yeah, I was having an issue with the left leg. Sometimes when I walk a distance, it pinches. Yes, issue with the
Okay, and what about now?
now.
Okay.
Pardon?
Yaani hilo tatizo la mguu limekuwa likikusumbua mara kwa mara.
Hasa nikitembea umbali mrefu ndio unasikia. Kama sijatembea umbali mrefu usikii.
Okay.
Yes.
Okay. Amini basi Mungu akufungue dakika hii.
Amen. Amen. Thank you so much. Amen. Amen.
Amini Mungu akufungue dakika hii tunapoenda kuomba pamoja katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Unajua mguu wa kushoto ni mguu wa hatua.
Okay.
So wakati wachawi wanataka kukamata hatua zako kimaisha, yani ukuwe uko pale pale kimaisha, hauendelei, wanakutega mtego wa mguu wa kushoto.
Mm, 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 mm.
Alafu wakiwa wanataka kukuregesha nyuma kiroho ama kihuduma, wanakutega mguu wa kulia.
Ah, okay.
Mkono wa kushoto unabeba nyota yako ya utendakazi duniani,
Okay.
na mkono wa kulia unabeba huduma ya Mungu, karama, kibali, anointing.
Okay.
Bwana Yesu asifiwe.
These are new teachings. Amen.
Yes, those are new teachings. That is why sio mguu wa kushoto tu ulioteseka kwa maisha yako, bali hata pia unaona kuna mahali ulikuwa ni kama umewekewa limit, hata ung'ang'ane vipi huwezi penya hapo. Yaani ilikuwa ni kama bati.
Mm, mm, mm. Very true. Very true, man of God.
Kuna target ulikuwa unaziweka unataka kuziachieve, umefika kidogo tu 95.5% unataka ku achieve, unajipata umeregeshwa tena chini zaidi. Why?
I was carrying it years and years.
Walikukamata kwenye mguu wa kushoto.
Carrying it, you carry this year, you carry another year, you carry another year until you stop dragging.
Lakini kunaye Mungu anayepea watumishi wake neema. Angalia, Biblia inasema Mungu akampa Eliya nabii nguvu kwa miguu yake, alikimbia mbio kupita farasi za Ahabu. We call that speed anointing.
Amen. Amen.
Now I want to pray for you.
Amen.
I want to pray for you. By faith, just slightly raise the leg. By faith, just slightly raise the leg. Kwa imani tu, uinue tu kidogo tu, si lazima uinue sana uanze kuchoka. Kidogo tu nikutamkia jambo.
Amen.
Oh, okay, rejelea nyuma yangu kwa imani. Sema: Baba wa mbinguni,
Baba wa mbinguni,
asante Mfalme,
asante Mfalme.
kupitia madhabahu haya naomba nikuone.
Kupitia madhabahu haya naomba nikuone.
Nimeuinua mguu wangu juu Mfalme, nimekuinulia wewe.
Nimeuinua mguu wangu juu Mfalme, nimekuinulia wewe.
Wacha kila hirizi lililozikwa popote likateketee.
Wacha kila hirizi lililozikwa popote likateketee.
Ninapoenda kuushukisha chini, basi nimeweka mamlaka juu yangu,
Ninapoenda kushukisha chini, basi nimeweka mamlaka juu yangu.
na mimi sitakuwa tena mkia, bali ninaongoza kwa utukufu wa jina la Yesu.
Na mimi sitakuwa mkia, bali ninaongoza katika jina la Yesu.
Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu nimeamini.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.